Ikaenda wapi mume wangu? Kushakucha sasa. Tuanze kupangiana majukumu. Madebe! Karibu mume wangu.
Naam.
Hivi Kisauti uko wapi mume wangu? Eh?
Yaani mama watoto.
Niambie mume wangu. Eh?
Yaani unaniita kwa mbwembwe.
Wewe na unalala.
Unajua mama, mambo unayonipa mazito. Sasa lazima nipate ka uchovu kidogo. Ndiyo mama.
Kisauti yupo wapi?
Sasa Kisauti mama. So wewe mume wako unamjua jinsi alivyo.
Mume wangu Kisauti. Kisauti mume wangu.
Baby, baby, baby.
Eh.
Uko bize kweli mume wangu.
Yaani uko busy. Naona ushaanza majukumu yako.
Nakuja baby, nakuja baby.
Yaani naona ushaanza majukumu.
Ndo manake baby asubuhi.
Mchapa kazi yule.
Mchapakazi kweli. Eh, umeona?
Za asubuhi bana.
Safi.
Nakuona mimi mwenzangu.
Mambo vipi?
Unapambana sana.
Kama kawaida.
Unaona ushosha vyombo eh?
Sio nimeosha, ni kwanza nimeenda kuchukua vyombo ili nioshe. Niambie baby.
Basi sawa.
Ndio.
Kila mtu nadhani anajua majukumu yake.
Ndiyo manake.
Sasa.
Naomba unipe ratiba yako ya leo.
Ratiba yangu ya leo baby, nimeamka na beseni la vyombo.
Mume wangu.
Ndio wajibu wangu kwanza, vyombo vio visafi. La pili, nikupikie chai nzuri.
Ewa.
Umenielewa baby?
Hey, hapo sasa mpenzi.
La tatu, utambue chooni kule ibidi kapige deki. Umenielewa?
Kweli kabisa. Si unajua wanaweza kaja wageni hapa.
Wageni ghafla tu bini vu.
Kweli.
Lingine baby, inatakiwa yani wewe hata unipata haja kubwa, mimi nakwenda kusafisha na kupeleka ndani.
Mume wangu. Yaani hapo sasa. Yaani ndio mimi ninavyowapenda.
Eh.
Kuacha sidhani.
Ni kweli.
Yaani hapo. Alafu jana hujanisugua miguu, unajua eh? Miguu jana sina mimi nimelala na buruza buruza kwenye shuka.
Baby unasema jana ulishtuka mguu mmoja, kwani kwa naogopa kusugua vizuri.
Ah, okay, haina shida. Tutafanya hiyo kazi baadaye.
Nashukuru baby.
Kwa hiyo, na hapa kazi zako. Sitaki tena kumpangia mtu majukumu. Yaani sitaki tena tuanze kukorofishana. Sijui nyonzo, hujafanya nyonzo, sitaki.
Yaani mke wangu nafikiri umeshajua mimi jinsi ninavyopambana juu yako.
Najua hilo baba.
Nahakikisha kwamba unapata furaha muda wote.
Ewara.
Najua kwamba nyinyi wanawake kidunia ndio mmeitawala. Umeelewa vizuri mama watoto?
Sisi ndo pambo la dunia.
Ewa, sasa kama unavyojua wajibu wangu mimi. Naona kucha chako chafu sana, kucha zako chafu sana, hazina muonekano. Kwa hiyo nitajitahidi mke wangu upate muonekano wa kucha, upake pake virangi rangi kidogo, alafu na hii na hilo dera sasa.
Kweli. Rangi. Wewe. Bila si unajua ndo nimetoka kuamka.
Sasa hii haina mambo ya dera sasa tufanye kudekie. Wewe unadekia kwenye.
Nipatie nini umwili naona utazidi mara 800.
Nitaenda Kariakoo kule kukuletea malonyalonya, iti malonyalonya. Kuletea zile nguo nzuri nzuri zile. Au sio madera, kuna manguo nguo fulani vya kisasa.
Alafu kuna madela fulani ametoka sasa hivi. Hapa yana mkanda anapita hapa si kama amejifinya finya hivi. Na anataka anauza 45,000.
Mke wangu, mimi wajibu wangu kama unavyojua. Mimi wajibu wangu kuhakikisha mke wangu unapendeza. Unavaa vizuri, unakuwa na muonekano mzuri. Na jukumu langu zito kuhakikisha mke wangu tunapata familia, ni kupata watoto.
Sasa yaani hapa ndani tena mtoto, wewe acha, wewe iko, wewe iko, wewe baba kwa kupe chai.
Ndio.
Na kuwa na enjoy. Yaani mwenyewe nakaa lakini najua watoto wangu wapo. Lakini tumekaa hivi nyuma TV tu mpaka tunachoka.
Yaani ubishi hata utasikia wapanya tu ndani. Yaani nataka ubishi.
Amini, yani hapa yenyewe nishachoka. Sasa nataka nisikie watoto.
Watoto, sawa kabisa.
Yaani mimi napenda mnatimiza majukumu yenu vizuri. Sijamshurutisha mtu.
Usijali baby.
Mimi nishamaliza. Najua kila mtu majukumu yake anayajua.
Ndio.
Ila kikubwa anachokitaka amani, upendo, mpendane. Si mmenipenda?
Vibaya mno.
Sijamshurutisha mtu.
Ndio.
Kuna mtu wakati tunaoana alishikiwa panga?
Hakuna.
Basi naomba tuwe na amani na upendo.
Imeisha hiyo.
Naomba niende nikapumzike jamani waume zangu.
Basi.
Sawa.
Asante.
Majukumu mema.
Haya.
Haya.
Njoo tukae sawa kidogo. Wazungu.
Sio zungu.
Nisikilize vizuri. Huyu mke wangu nimesikia unasema unataka kukamwagisha chooni kule. Sasa unaenda chooni kule, mambo mengine unaendelea mambo mengine. Maana mtoto akizaliwa kule chooni, mtoto anakuwa mwenye laana. Sasa naomba kama wewe majukumu yako ni kufua, kumuogesha, kutupikia na nguo zangu naomba nifulie ziwe safi.
Kwanza usinishike.
Kwa sababu tupendane nitamwambia. Kwa sababu tupendane nitaenda kumwambia. Baby.
Mambo ya jandoni anaisha jandoni.
Haya maisha usio.
Hujakuwa mpaka leo.
Haya basi wajibika.
Sasa sikiliza.
Mimi kidogo natafuta watoto, ndio kazi yangu.
Sawa, sikiliza basi. Sio naongea sana. Hata mimi napofuaga nguo za mke wangu zinachanika kila siku, unaleta malonya lonya. Fanya mpango ununue nguo za maana mke wangu apendeze.
Ili jukumu la kwangu niachie mimi.
Nikuachia wakati mimi kila siku nafua nguo zinachanika.
Mimi ndo baba watoto, mimi baba watoto.
Kwani mimi nani? Kama yuko baba watoto.
Wewe. Wameshika pembe.
Wewe mshika pembe.
Utambue mimi ndio shika mpini.
Wewe huna jeuri yoyote. Mimi natafuta familia. Ulale kitandani, ushalala kwenye kitanda. Ushalala kwenye kitanda.
Sasa huo ugomvi unaleta.
Ugomvi, nitaenda kumwambia.
Alafu kingine ngoja kabla kuondoka. Hapa natakiwa familia ujue. Ukibugi tunabadilishana section.
We. Kwanza hataki huko, yani hataki kulala na wewe hata siku moja. Wewe kazi yako ni kufua, kumuogesha, kumpikia, kutufulia nguo, ndio majukumu yako. Majukumu ya mimi na mke wangu ni kutafuta watoto. Hayo ndio kazi yako.
Nakwambia ukibugi tunabadilishana section, unakuja huku mimi nakwenda kule.
Haitatokea. Sahau hilo, hilo sahau.
Shauri yako itatokea tu.
Hey, mwanangu unanawili.
Yaani baba wewe acha, nina shida gani kwanza?
Hauna mtu.
Nimeolewa.
We.
Wewe na kila nikikupigia simu ndo kama hivyo majanga. Simu hazipatikani ila hela yako ya mahali nimeigawa. Ipo ndani humo. Na afadhali umekuja wewe baba, tuna sijui utaenda kulima shamba, si utafanyeje? Maana mimi kasema mpaka nimfuate baba shamba nije huku. Tungechelewa.
Yaani mwanangu bora na mimi nilivyokuwa sina hela hapa nilipa.
Ndio maana nikasema hii ni kila hela ya baba hii. Hapa ugomvi lazi.
Ugomvi.
So mwanangu, so mwanangu.
Habari ndio hiyo.
Unaona?
Haya, huyo mume yupo nimuone mkwe wangu.
Yupo alikuwa anaosha vyombo hapo.
Yu anaosha vyombo?
La si mume wangu, si yuko jikoni anapika. Kisauti mume wangu.
Baby, baby.
Njoo mume wangu. Baba amekuja.
Nakuja baby.
Sauti kama ng'ombe.
Nakuja.
Ila kwa kweli daddy daddy.
Baba
Ila
karibu.
Shikamoo mzee.
marahaba, jambo.
Salama tu.
Huyu baba yangu. Baba, huyu anaitwa Lasi mume wangu.
Ndio huyu. Umechagua mwanangu.
Yaani wewe acha.
Baba.
South Africa huyu.
Msauzi huyo baba, sauzi mwanao, unaweza kusikia nimepanda pipa huko.
Kweli baba, hongera sana mwanangu.
Nashukuru baba, karibu sana nyumbani.
Ndo mwanangu huyu.
Sawa sawa. Naona mumefanana.
Tumefanana. Sasa baba, vipi umekula kwanza?
Mimi kula. Wala sijala.
Hujakula. Chakula kwani kimeiva mume wangu huko jikoni?
Zamani tu mke wangu nimepika mimi.
Kimenona nona?
Wewe si unanijuaga mke wangu.
Nakujua. Sasa sijui na soda. Utakunywa na soda baba? Au bado unatafuta muda kidogo?
Soda soda kweli. Zile soda soda tamtamu zile.
Basi utafuta muda kidogo hapo. Si kiume kipalilia palilia.
Kama kawaida.
Babangu anapenda ubwabwa.
Sana.
Nazi umekolea.
Nazi tano nimeweka mke wangu.
Ni hapo. Hapo babangu umemkosha. Basi
Basi baadaye kidogo.
Haya, asante.
Nikisikia njaa nitakustua.
Baba karibu sana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani baba.
Asante.
Nashukuru. Asante.
Una mume mzuri.
Yaani baba wewe acha
Anakupikia. Anakuosha vyombo.
Chooni ananiogesha.
We masiala we. Kuogesha na kuogesha.
Baba mimi kama unavyoniona mwanao ananiogesha, nikienda kutoa haja yangu kubwa namuita na ninaisha.
Ndio maana mwanangu unanenepa. Ila bebe ndogo.
Yaani wewe acha, yaani umwaka.
Ila kwa kweli.
Mume wangu huyo. Jamani, karibu karibu jamani. Ngoja nimpokee. Wow, mpenzi jamani. Karibu mume wangu, karibu.
Naona kuna ugeni.
Baba huyo, karibu keti tu hapo.
Ndio. Baba.
Baba amekuja.
Ndio mzee.
Baba, mume wangu huyo.
Mzee wangu. Shikamoo.
Anakusalimia.
Marhaba mkwe.
Karibu mume wangu, kaa tu hapo chini.
Asante sana.
Wanaume wangapi wewe?
Wawili.
Wanaume wawili?
Baba.
Huyu na mumeo?
Ndio, huyu mume wangu na yule mume wangu.
Mwanangu uko vizuri. Kwa hiyo umeweka mitala.
Niko vizuri baba. Mitala baba, wewe mbona ulioa mitala? Na mama wote wakawa wanakaa nyumba moja. Na hawajawahi kugombana. Ndo kama mimi.
Haya, yule wa kwanza nilimuona mwenye minywele minywele yule, mwenzake anafuga kuku anakula nyama anafuga minywele. Haya, yule kazi yake nimeipata kwamba kazi yake yule ndo kufua, kuogesha.
Anafua.
Hana mume huyu hapa naye, nshu yake naye.
Huyo kazi yake kubwa ni ananitafutia chakula.
Ndio.
Nguo. Baba unaona nikivaa kiatu, makeup.
Anampendezesha sasa.
Shughuli gani itokee Manzese Buguruni kote huko ananijua, naenda kutunza mamilioni.
Naona kuruhusu.
Asiruhusu ana habari hiyo anaweza.
Eti baba analosema mwanangu kweli, ni la ukweli hilo?
Ya, mzee wangu ni kutoa tu hofu kwamba tunampenda sana mwanao.
Ndio, hongereni.
Tunampenda sana. Tunashukuru, tunashukuru.
Hongereni. Sijawahi ona hiyo.
Sisi kama unavyoona kwamba tuko wanaume wawili.
Ndio.
Kuna mwenzangu mmoja mwenye rasta yule pale, yule ni bi mkubwa, eti bi mkubwa.
Nimemwona.
Yule ni mume mkubwa.
Na mimi mume mdogo.
Mume mdogo.
Ndio.
Sasa kila mmoja ana majukumu yake.
Majukumu yako. Majukumu yako baba yepi?
Mimi majukumu yangu kwa mke wangu kuhakikisha yani kwa mwanao kuhakikisha kwamba namweka katika hali ya unadhifu, yani kumpendezesha, kuvaa vizuri kama jinsi unavyoona pale, nataka nimpeleke saluni, kapambe pambwe kidogo, na nyingine pia kutafuta watoto.
Ndio namuona. Wewe ndo kazi yako hiyo.
Mimi kazi kutafuta watoto ili nipate mjukuu.
Baba.
Hongera.
Na hii karibuni tu hapo, karibuni tu, kuna dalili fulani tayari ishaanza. Kwa hiyo nafikiri tunatarajia.
Ndio nimeona amevaa teniti. Baba hongera sana.
Nashukuru sana. Ila baba nikusifu. Umezaa.
Au sio?
Kweli kuna vitu ambavyo unaviona kwa kweli sijawahi kuviona, nimechanganyikiwa kweli.
Basi baba. Wewe nenda na shughuli zako, na nenda ndani kwanza kidogo.
Asante.
Niongee na mwanangu kidogo.
Mna maongezi kidogo kifamilia.
Maana ndo kafika
Nashukuru sana.
Hongera sana.
sasa hivi.
Asante, asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kadebe mzee wangu.
Na kweli Kadebe.
Karibu sana, ujisikie na amani kabisa.
Ndio mtafuta watoto kwa mwanangu. Yule
Unapomwona yule kwa sababu umeniona mimi pia na mimi namuona yule, ila tunali kitanda kimoja. Mimi ndio kulala na mke wangu yule anachumba.
Imeisha baba. Ila kwa kweli hongera sana.
Asante, asante sana.
Haya.
Mke wangu.
Oh, mume wangu, acha mimi niongee ongee hapa.
Sawa, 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 sawa. Kwanza kuwa na amani eh?
Haya.
Haya, sawa.
Sasa mwanangu. Mwanangu una moyo. Umeweka vibentini wote wawili. Yaani umeweka mitala.
Si ndio baba mitala?
Wewe unatumia dawa hii.
Baba leo na usitake tena anza kuifokonya vilivyovificha tena.
Wewe mchawi mwanangu.
Tena gwiji la magwiji tena sana.
Wewe mwanga wewe.
Mimi mwanga baba wa kutu.
Naomba begi langu niondoke.
Asa unataka kwenda wapi baba?
Wewe usikanitoa kafara mimi.
Mimi mwenyewe kwanza ulipokuja hapa nashukuru maana nina jambo langu hapa lilikuwa linanisumbua.
Wewe samani.
Asa mama unaenda wapi jamani?
Nenda wapi wewe samani wewe.
Asa mama mbona unakuwa mwoga? Vaa viatu basi, mbona unatoka peku peku?
Viatu pakati gani? Wewe umelisisha uchawi na mwalimu bibi yako biti mkokoteni na vima ziara. Watu wanaelewana hata wagombani. Alafu unitomee kafara na wazimu.
Asa baba, jamani baba.
Baba yako na kwanza leo usiniite baba samani, usinitoe kafara. Mwanga mkubwa. Mwanga huyo, mchawi.